Yanga waliwaahidi wanachama wao na mashabiki kuwa watafurahi siku zijazo, na siku yenyewe ambayo imefika ni hii siku ya leo. Young Africans wameweza kuzindua jezi yao mpya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo wao wanaenda kushiriki. Ni kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans waliweza kutinga katika hatua ya makundi, na leo Young Africans wameweza kuingia mkataba na kampuni ya Haier ambayo imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kudhamini Yanga kama mdhamini mkuu kwenye jezi yao kuelekea kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Young Africans wanaenda katika kibarua kizito. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya siku hii ya leo Young Africans ni kuweza kuzindua jezi rasmi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, official jezi ya Young Africans. Hii hapo kama ambavyo unaiona amevaa Fiston Kalala Mayele, ni jezi nyeusi hii, miongoni mwa zile jezi za Young Africans ambazo wanazitumia kwenye michuano hata ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini hii imekuwa na muonekano tofauti na gold, alafu ina rangi fulani hivi kama njano ambayo imefifia. Hii amevaa Kennedy Musonda, jezi ya kijani ambayo imezua mtafaruku mkubwa sana kuitwa jezi ya manyoka nyoka, lakini hii ni jezi kali kabisa ambayo unaiona kaivaa Kennedy Musonda, jezi ya kijani, miongoni mwa jezi ambazo Young Africans wanazitumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii hapa amevaa Aboutwalib Mshery, jezi ya njano, jezi ambayo pia Young Africans wanaendelea kuitumia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hizo ni jezi tatu ambazo za rangi tofauti tofauti Young Africans ambazo wanazitumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uzi ni huo ambao unauona wameufanya Young Africans, una kala fulani kama ya gold, tofauti na ile ambayo kijani tumeizoea, nyeusi ambayo tumeizoea, au njano ambayo tumeizoea. Kuna rangi fulani na ladha ambayo imetupiwa kwenye jezi hii ya gold. Ukija ukiangalia imepambwa vizuri sana, hata inafaa kwa wale wadau ambao wanapenda kuvaa jezi za klabu yao. Ukija ukiangalia kama walivyovaa hawa jamaa na huyu bidada, pia ni jezi ambayo inavutia sana kwa kuivaa. Pia kwa wachezaji kama hii ambayo amevaa Fiston Kalala Mayele, ukija ukiangalia ni jezi ambayo inavutia sana katika muonekano wao, hata design ambavyo imefanyika ni jezi ambayo ina muonekano mzuri sana. Wewe ni mdau wa soka, nadhani kile ambacho walikuwa wanakizungumza uongozi wa Young Africans na kukitangaza kila siku kwamba wana Young Africans na wadau wa soka wataenda kufurahi. Leo wamefanya kitu cha kukufurahisha. Wewe mdau wa soka unaweza ukatoa maoni yako juu ya hii jezi mpya ambayo Young Africans wameizindua siku hii ya leo kwa ajili ya kuelekea kwenye michuano ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni jezi ambayo Yanga wataenda kuitumia. Maoni yako ni yapi juu ya muonekano mpya wa jezi ambayo Yanga wataitumia ambayo wameizindua siku hii ya leo? Je, imekuvutia, imekufurahisha au designer wa jezi hii ya Yanga kazingua? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote, na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5